إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, tuliishia katika mada yetu, tulisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Tulizungumza mambo mawili, shababaka kabla haramika, yani ujana wako kabla ya uzee wako, basi jitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla haramika, kabla hujawa mzee. Alafu tukaja tukasema wasihatuka kabla sakamika, na ule uzima unapokuwa mzima kabla hujawa mgonjwa, basi jitahidi sana katika kukithirisha masala yaliyokuwa mazuri. Yakabakia majambo matatu ndiyo ambayo tunataka tuyaeleze hivi leo insha Allahu taala. Ndugu yangu mtazamaji, yafuatilie majambo haya kwa umakini na kwa uweledi, ndiko kwenye mafanikio ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi jambo kwa utashi wake na matamanio yake. Allah anasema kwenye Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi majambo kwa mapenzi yake na matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye anashushiwa wahyi. Kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji, tunaingia katika yale matatu ya mwisho. Tulisema wasihatuka kabla sakamika, na uzima wako kabla ujawa mgonjwa. Sasa jambo la tatu, wa faraghaka kabla shughulika, wa faraghaka kabla shughulika, yani ukiwa faragha, una muda, una time, basi hiyo time usiichezee, kithirisha sana kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, jisogeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla shughulika, kabla hujawa mashughuli. Kuna muda unakuwa na muda wa kufanya amali, wa kufanya matendo mazuri, basi muda huo kithirisha sana kufanya matendo mazuri kwa wingi, kabla shughulika, kabla hujakuwa mashughuli, yani hujakuwa na majambo mengi. Allah anaweza kukufungulia mali ukawa busy na kushughulikia mali. Allah anaweza kukupa family ukawa busy na watoto na mke. Allah anaweza kukupa kazi ukawa busy na kazi. Allah anaweza kukufanya ukawa mkulima. Ala kuli hali, unaweza kuona kazi ambayo ikakushughulisha ukakosa hata muda wa kumdhukuru Allah au muda wa kushughulikia majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa muda ukipata gepu, basi hapo hapo tumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa faraghaka kabla shughulika, yani muda unao kabla shughulika, yani muda unaokuwa na time, basi kabla hujakuwa hujazongwa na mambo, basi jitahidi hapa kufanya matendo mazuri kwa pupa sana. Jambo la nne, Mtume sallam anasema wa ghinaaka kabla faqrika, yani unapokuwa unacho ghina, unapokuwa unacho chochote, basi ukiambiwa toa jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, changia madrasa, changia wajane, changia mayatima, changia wasiojiweza, changia wagonjwa. Ala kulli hali, huo muda kama unacho toa, usiseme ah, mimi nitakuja kutoa bwana, nitakuja kutoa. Kuna muda utafika Allah atachukua hii amana. Wa ghinaaka kabla faqarika, ukiwa unacho kabla hujawa fakiri, kabla haujaondokewa na mali, Basi ukisikia mnada wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa mstari wa mbele, kuwa mstari wa mbele, kwa sababu Allah anaweza akakuondosha hizo mali zote, afu baadaye utakuwa huna kitu, utasema da, mimi nilikuwa na pesa mimi ningetoa kumbe kwa ajili ya Allah. Da, natamani nirudi tena na mimi nitoe kwa ajili ya Allah. Wapi tena shekhe, sio time yako. Na jambo la mwisho, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema, wa hayataka kabla mautika, wa hayataka kabla mautika, na ule uhai wako utumie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujawa mfu, kabla hujawa maiti. Anasema mwanadamu atakapokufa hakuna chochote kitakachomsaidia kule kaburini illa min thalatha, idha mata bin adam inqata amaluhu illa min lish thalatha, majambo matatu: sadaqatun jariya, waladun salih, au ilmu yuntafa'u bihi. Mambo hayo. Sasa ukiwa hai jipinde kweli kweli, usisubirie watu umekufa wakakuchinjia ng'ombe mkubwa dume na mchele kilo 200, wakapiga mpunga, ukafikiri kwamba wewe kule ndio unakwenda peponi. Hivi ni katika vitu watu wamevifanya vya ziada, ni sadaka, vitu vya ziada, lakini havina mashiko yoyote ya kusema kwamba mtu atakapofanya haya ndio moja kwa moja yule bwana kule adhabu zote zinamuondoka na kwenda peponi. Sasa mtu jamani, hana sala, hana funga, alikuwa pombe, pombe na yeye, wizi, wizi na yeye, uchawi, uchawi na yeye, wanga, wanga na yeye. Leo anaondoka duniani, huku mnakusanyika mnachinja ng'ombe. Subhanallah. Yeye masala ya ibada, mfano watu wanataka kujenga msikiti, yeye anaweza kwenda kuroga hata hapo msikitini kwenyewe, msikiti usijengwe. Anaroga watoto wa madrasa kwa wewe, wanapandisha tu watoto mashetani, mshanifahamu, watoto wanakuwa hawajielewi. Akimwona mtoto huyu ana akili anamroga, akimwona huyu hivi anaona sehemu penye maendeleo ya dini, yeye ndo anafanya na uchawi na kuzuia. Alafu anakufa mtu huyu, eti mnaenda kuchukua mchele kilo 200 na mnachinja ng'ombe, eti mnamwombea kwa Mungu. Huu ni uhuni katika dini, ni kutaniana kabisa katika dini. Hakuna dua design kama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema katika Qur'ani kule, kashasema watu wa motoni watakapoingizwa motoni na wa peponi wakaingia peponi, watu wa peponi wataletewa mfumo mzima wa watu wa motoni, namna wanavyoishi, na watapata kufanya hiwala, yani mazungumzo, na watahojiana wale kwa kule kule motoni, kama vileo mimi tunavyozungumza katika simu, unaweza kumpigia mtu WhatsApp video, na watu wa motoni watakuja kuhojiana na watu wa peponi. Sasa watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichowaingiza katika moto huu wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, jambo la kwanza hatukuwa ni wenye kusali. Walam naku nut'imul miskin, tulikuwa hatujali maskini, mayatima, wasiojiweza, hatukuwa hatujali. Walam naku nut'imul miskin, hatukuwa ni wenye kuwathamini hawa maskini, na wakija tuko tunafunga milango. Wakipita kwenye maduka yetu sisi tuko tunafunga kabisa, hao wanakuja kuombaomba. Tukisikia mnada wa Allah, matapeli tu hao bwana. Sawa sawa. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, sisi tulikuwa tumezama tu kwenye mambo ya kipumbavu na upuuzi, Yanga, Simba, sijui kidudu gani, sijui Manchester City, huko ndo akili zetu, mtu mpaka hali anywi kwa sababu tu ya Simba na Yanga, kwa sababu ya Manchester imefungwa, kwa sababu ya kidudu gani. Subhanal Malik al-Quddus. Mtu ana imani ya hali ya juu kiasi ambacho anaweza hata kumtandika mwanawe na akampiga kipigo ambacho anaweza kikamsababisha maumivu, huenda tu kachuna tu rangi ya gari. Angalia huyo mtu ana mapenzi kiasi gani na gari yake. Lakini hujawahi kusikia kampiga kipigo kikubwa kisa amegoma kwenda kusoma Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, yale mambo ya upuuzi yote, porojo porojo za kijinga, ndio tulikuwa sisi, ndiyo maisha yetu. Tukisikia Simba inacheza, niko tayari mimi kulipia uwanja mzima watu waingie. Tukisikia sijui leo kuna mchezo fulani hapa bana, leo kuna jambo fulani, basi mimi, yeye yupo tayari kujitoa na kutaka sifa kwa watu, katoa kingi. Tukisikia upuuzi huu, yeye yupo tayari kuchangia. Tukisikia ujinga huu, yeye yupo tayari kuchangia. Lakini akisikia hata mtoto wa madrasa anahitaji juzu, wallahi thumma wallahi hayupo tayari kuchangia. Mwalimu wa madrasa anahitaji pesa tu ya kwenda kukidhi hitaji yake. Hawa walimu wanapenda penda hela sana hawa, subhanallah.
Wanaifundisha maneno ya Allah wana shida, wanasema wanapenda penda hela. Sasa huko ndo walikozama. Siku moja mimi na madrasa yangu pale hapa nyumbani wanafundisha watoto. Sasa mzazi mmoja anakuja, tumeweka ada kama ni sadaka, sio ada, kila mwisho wa mwezi atoe shilingi 3000. Subhanallah, watoto wapo zaidi ya 40 tunawafundisha, atoe shilingi 3000. Mzazi mmoja anasema, hey, 3000 kila mwezi? Subhanallah, 3000 kila mwezi, 3000 kila mwezi, yani ina maana kwa siku mtu analipa 100. Mtaimudu kweli hiyo 3000 kila mwezi? Mi jamani, mtu anasema kabisa kwamba mimi nitamudu hiyo 3000. Huyu ana watoto wanasoma nasari, inalipwa 15,000 kwa mwezi. Watoto wanakwenda shule, anawalipia yeye gari, wanapanda nauli, ila ya chakula mpaka wanarudi, mada kadha wa kadha, na ana tuition juu. Sasa huyu hana mpango na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, yale mambo mengine mengine yote yalikuwa na thamani, lakini neno la Allah lilikuwa liko nyuma. Hatujasema watu wasisome school, wasome skuli na wasome hasana, wawe wasomi, lakini maneno ya Allah yawe mstari wa mbele. Sasa Mwenyezi Mungu anaweka maamuzi sasa ya kwake kwa watu design kama hii, anasema wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Alafu si hivyo tu, yani sisi wenyewe tulikopo tunakadhibisha hii siku ya Kiyama. Wanaikadhibisha vipi? Yani ukimwambia bana kuna mwalimu wa madrasa ana shida, wala kwenye moyo wake haimshughulishi. Bana pale kuna yatima, wala hashughulishi. Bwana hapa kuna jambo la dini hili, hebu changia kidogo basi liende mbele hili jambo, wala hashughulishi. Ina maana yeye anaweza kukwambia ah, inshallah nitachangia bwana, lakini kivitendo hayupo tayari. Twende msikitini, ah bana tuko pamoja bana, msikitini haendi tena. Yeye mwingine ukimwambia bana ibada, nakwambia waliswali wangapi bwana, mbona leo hawana lolote? Na mara nyingine huroga mpaka msikiti usipate maendeleo au madrasa, wanafunzi wasije kusoma Qur'ani, yeye anafanya uchawi eti pale wasije kusoma. Na maana huyu anakadhibisha siku ya Kiyama, hakumbuki kuna siku Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika. Moyo unausalimisha vipi? Bi'amalin salihat, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, as-sadaqa wasiyam, funga za sunna, funga za faradhi, sala, unyenyekevu dhidi ya ndugu zako katika imani, kuwasaidia wajane, mayatima, ala kuli hali, harakati mbalimbali, barabara watu wanapita, visima. Lakini mtu hivyo vitu vyote yeye alikuwa hana time navyo, na ukimwambia mara nyingine anakuwa mkali, usinifuatilie bwana mimi wewe, kwani kuswali ulianza wewe? Kwani kufunga ulianza wewe? Wewe ukienda motoni shehe utakuja wewe ukiingia peponi utaleta mahindi yako tukuchomee huko watu wa motoni. Subhanal malikil quddus, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma hfidhna, e Mwenyezi Mungu tuhifadhi. Ni balaa zito kuingia kwenye moto wa Jahannam. Allah anasema khalidina fiha abadan, kwenye moto wa Jahannam watu watakaa milele. Moto wenyewe wa Jahannam anasema tarmi bishararin kalqasr, moto wa Jahannam unatupa macheche kama gorofa, kama nyumba unavyoona macheche yake, alafu unasema tutakuja utuchomee mahindi wewe. Subhanallah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha kurupuka. Huwezi jambo, kaa kimya, usijitie wewe msemaji, itakukosti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Sasa wa kunna nukadhibu biyaumiddin, nataka niwazungumzie wale ambao hawana swala, wanafunga, wana chochote, hawana chochote, wanakufa hivyo hivyo tu na upumbavu wao, alafu watu huko wanatafuta mang'ombe na mamichele wawafanyie dua. Huu ni mtihani shekhe, hamna dua design kama hii. Ndio maana mwanzo nikasema ightanimu khamsa qabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Hili la mwisho hili wa hayataka kabla mautika ndio kubwa zaidi kuliko yote. Ukiwa hai jipinde katika amali iliyokuwa njema. Sasa tunalimalizia pale watu design kama hii, je, wakifa bila ibada ukaombea dua itakubalika? Ndio huku Mungu anasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin hatta atana alyaqini. Watu hawa waliishi kwa maisha haya ya kupenda mambo yao, bila kupenda dini ya Allah na maamuzi yao na maisha yao, hata atana al-yaqin, mpaka kifo kikawajia. Sasa Mungu anasema hapa, ndo unisikilize mahalu shahidi hapa ndipo nataka niwazungumzie watu design kama hii, wakifa na hali, je, dua inakubalika huko? Mungu mwenyewe ndo anasema. Sasa muwe makini ndugu zanguni hapa, wama tanfauhum shafaatu shafi'in, watu design kama hii hamna uombezi wowote utakayewafaa watu design kama hii. Yaani anakadhibisha siku ya malipo, hakumbuki mayatima, hakumbuki maskini, hana swala, hana lolote, mpaka anakufa hivyo hivyo. Alafu sisi tuwakusanye mang'ombe yetu huku mengi, tunamchinjia mtu kama huyu, eti tunamtia peponi, tuna subhanallah. Mungu anasema wama tanfauhum shafaatu shafi'in, hakuna uombezi wowote utakayewafaa watu design kama hii. Allahu akbar. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tufuatilie majambo yetu tuliyoeleza haya matano. Ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tujipinde kwenye hizo amali. Allah subhanahu wa ta'ala atatulinda, atatuhifadhi na atatusaidia. Hakuna ujanja wa kutekeleza amri za Mungu isipokuwa kwa huruma yake, wala hakuna nguvu katika kuyaacha maasi isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhurumie tuyaache maasi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuzitenda amali zilizokuwa njema kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nipende pia tu kuwashukuru wale wote waliochangia. Tuna kiasi alhamdulillah, tumefika kidogo, tumeshaanza kupiga hatua. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awalipe, awafungulie majambo yenu, awalinde na mahasidi, awalinde na wanga, awalinde na wachawi, awafungulie dunia yenu na akhera yenu, na Mungu awape dunia kubwa, awape mali nyingi muzitumie kwa ajili ya Allah ili mtengeneze janna yenu. Allah awape husnul khatim, mwisho mwema. Allah awaruzukuni shahada wakati wa kufa. Mungu awaondoshe adhabu za kaburi nyote mliochangia katika lile jambo letu tulilolisema kuhusu masala ya kamera na vifaa mbalimbali. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape watoto wema, mkiondoka duniani wao wanawaombea. Mwenyezi Mungu awastiri nyinyi na wazazi wenu. Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na vizazi vyenu, awajalie mpate vizazi vilivyokuwa vyema, watoto waliokuwa wema, wenye kuhifadhi maneno ya Allah, wawe mashehe wenye kuilingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, nyote mliochangia, kama Mwenyezi Mungu amewatia maradhi, Allah waondoshe maradhi, mikosi Allah waondoshe mikosi. Na wallahi sitawasahau katika dua abadan, sitawasahau na waombea kila kukicha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmefanya juhudi kubwa, bado safari hatujafika, lakini mmeonyesha mfano, mmeonyesha nguvu. Mwenyezi Mungu Azza Jalla wallahi hatawaacha patupu, hatawaacha patupu. Lazima lazima tu Mungu atawashika mkono. Mungu hana habari ya uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Ahadi ya Mungu huwa ina uongo, kwamba mtu akitoa hatazidishiwa hapa hapa duniani kabla hajaondoka. Mungu hana ahadi za uongo. Wote mliotoa wallahi nawashukuruni na washukuruni na washukuruni, na wengine wasiotoa na waombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu awape. Wenda wengine hawana, subhanallah, sio kama hawataki na wanadharau jambo hili, hawana, Mungu hajawaruzuku. Mwenyezi Mungu awaruzuku insha Allah. Na kama huna basi tuombee hata dua, Mwenyezi Mungu hili jambo lipate kwenda, alimradi tupate kufanya majambo usiku na mchana, usiku na mchana. Wabillahi tawfiki. Tunarudia tena, kama mtu ana chochote, namba ya kutuma basi ni hiyo 07172872 284242. Jina litakuja Shabani Hasani Kigumi. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.